Yanapatikana na mambo mengine yanaendelea. Sasa kila mmoja wetu ana mambo ambayo anayatarajia na burudani ambazo anazitarajia, lakini nikuambie tu burudani ya uhakika ni kutoka Azam TV, na nikukumbushe tu kwamba unaweza ukaendelea kupata burudani kutoka Azam TV kwa kupata kisimbuzi chako cha antena au cha dishi ili uweze kufaidika na burudani kabambe. Wanatamthilia, unaweza ukacheki vipindi vya watoto ukamwekea mtoto naye akafurahi. Unaweza ukafurahia mpira soka liko huko pia la kutosha kabisa, linajaa mpaka linamwagika. Kwa hiyo ni wewe tu na muda wako kuweza kufurahia burudani hizo za uhakika kabisa kabisa kutoka Azam TV. Sawa, nitakapo tundu kwenye ngenga, nitakaporudi tuna mambo mengi bado ya kuendelea kuzungumza hapa. Nikwambie tu kuna ugeni mzito utakuwepo hapa na tutaongea mengi. Hizi ni ngenga za siasa na Samson Charles.
Ngenga. Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
E bwana, tunaanzia pale tulipoishia ngenga za siasa wakati uliopita na leo tukiendelea tena na jambo kubwa hapa, wapiga ngenga za siasa ndani ya studio, Neema Misanga, huyu ni katibu wa UVCCM Kawe, akichuana vilivyo na mkali kabisa huyu kutoka pale chama cha wananchi CUF, ambaye ni mwenyekiti wa vijana CUF katika wilaya ya Kinondoni, Khalifa. Wanapiga ngenga ya kwamba hivi kazi utu, tunasonga mbele, itaibeba CCM.
Inachukua hatua, lakini iseme hivi tumechukua hatua hii, sasa tuko hatua hii, tunaenda hapo. Kuna vyombo vinavyosimamia masuala ya usalama, vinasimamia, viko kule. Mwisho wa siku wanahusika watachukuliwa hatua.
Mbona kama Khalifa, hii issue ya utu kazi tunasonga mbele inaonekana kama inataka ifanye kazi CCM, lakini kuna maeneo unaona haifanyi kazi.
Sasa mimi naamini hii haifanyi kazi yoyote. Haifanyi kazi yoyote. Ingawa sio kwa 1% kwamba ifanye kazi, lakini kwa mimi naona ni 20% tu kufanya kazi kwake, lakini naamini kwa 80% bado haijafanya kazi. Na ndio maana nikampa mifano, nikamzungumzia kwa wafanyabiashara, nikamzungumzia mahospitali, nikamzungumzia kwenye mashule, na nikamuona kabisa anaingia katika hayo maeneo.
Kwenye mahospitali hujamwambia?
Kwenye hospitali leo hii kama huna fedha huwezi kutibiwa. Hospitali leo hii kama maiti inaondoka unakufa unadaiwa maiti yako. Na ushahidi nao na tuna kila kitu. Na juzi tulikuwa na mgonjwa Muhimbili. Tulikuwa na mgonjwa Muhimbili, bahati mbaya akatotoka, tukaambiwa tulipe milioni 3 tuchukue mgonjwa wetu. Na kwa sababu ndugu yetu tunampenda, tukachanga fedha tukamtoa ndugu yetu.
Utu.
Sasa kama kuna utu, basi litoke tamko kutoka kwenye serikali ya CCM kwamba bwana maiti atakapokufa na lake limekwisha.
Kwa hiyo nimalize.
Kwa sababu hata mabenki ya kausha damu haya wanaochukua hela kausha damu, mkopaji akifa na hela imekufa. Sasa inakuwaje ndani ya hospitali
amekufa na wala nani aloandika kama wanani wake wadhamini wa
zamani amekufa, sikafa nani mchukuaji
kwenye mabenki
anatakiwa alipe wale, si ndio
hawalipi.
Kwa mujibu wa mabenki wa nani
Hawalipi tena.
Sasa ngoja nikuulize swala la hospitali, sidhani kama kuna tiba bure. Ukiugua ukatibiwa bure hospitali.
Bure
Unaposema kwamba kuna watu wanaugua
bure, watoto wa miaka 5 chini ya miaka 5.
Sawa.
Kuna watu ambao wamepewa nani matibabu bure, wazee na watu na watoto wadogo, si ndio? Sasa hawa wanaowazungumzia waliokuwa wamechajiwa, na maana ni watu wa katikati.
Wanalalamika sasa ameshakufa ndugu.
Ameshakufa lakini ana deni.
Mwili unadaiwa milioni.
Kuna hiyo ipo hivi. Kama mtu amefariki, umeona, ana deni limeachwa, sawa. Lakini kama limeachwa huwa kuna msamaha unatolewagwa kwa mtu ambaye hajiwezi na hata nyuma hana mtu wa kufanyaje. Mimi bwana, kwetu mara nyingi tunaona watu wamesamehewa, umeona kwamba amefuata utaratibu, amesema huyu amefariki lakini hana nani, hana mtu hata akuja kulipa ile deni na mwili utabaki hapa. Mwisho wa siku akidhibitisha kwamba kweli huyu hana chochote, wanamsamehe.
Kwa mfano Scenario kama ya hawa hapa wanalalamika wanadaiwa milioni 3.
Sasa mwingine ati kweli anadaiwa, sawa, uwezo wa kulipa upo, alafu nataka upewe tu kwa sababu Wakati hospitali na inahitaji ingize, kwa sababu mwisho wa siku ngoja niwaambie, hata mngekuwa nyie CUF mmepewa jukumu hili, hamwezi kufanya bure kama mnavyotaka sisi tufanye.
hospitali ingie hasara. Hapo eneo la utu litaka lifanye nini?
Utu upo. Na utu wanaosema utu wanataka, yani sasa kwa sababu ni utu, sasa kila kitu Utu, kila kitu, kila kitu.
utu.
Kweli inawezekana. Hata ingekuwa nyie, si inawezekana. Mwisho wa siku tutambue utu upo hivi. Kama watoto wamesamehewa, kama wazee wanasamehewa, Umeona? Na kama mtu ambaye hana mbele wala nyuma amefariki, anaandikiwa barua ya msamaha, si ndio? Mwili unachukuliwa. Huo utu upi unaotaka?
Samani Neema, unataka kujua, unataka kusema kuna namna watu wanaotafsiri utu vibaya?
Yes, wakiwepo hawa hapa.
Aha.
Sasa.
Wapo hao.
Sasa kwanza nataka nikupe mfano, alafu pia unieleze huo utu unaoona wewe ambao uko tofauti na sisi wananchi tunauona.
Karibu.
Mimi ndugu yangu ameenda hospitalini pale, ametibiwa pale, amelipiwa pale, anadaiwa milioni 1.5 au milioni 2. Ndugu yangu amefariki pale. Nakupa mfano, mimi pesa ya kumlipa ule milioni 2 sina. Na tumeenda kupiga donisheni kule katika msiba wetu Kongo Pakavu, tumeshindwa kupata milioni 2 ya kwenda kumtoa maiti ndugu yetu. Na hizo process za maziko na kila kitu. Wewe unasema tu kwa sababu yule anadaiwa, basi angaikeni mtakavyoweza mlipe. Huu utu unaozungumzia wewe ni utu wa aina gani? Ikiwa mimi nishashindwa na ndugu zangu kumtoa yule mtu ile milioni 2, naomba serikali yangu inisaidie kwamba bwana itoe tamko basi, jamani, kuanzia leo atakayekuja amefiwa ndugu kama nani iwe hivi.
Nikazike.
Nyinyi mnashindwa kufanya hivyo. Huo utu mnaozungumzia nyinyi ni utu gani?
Na kata tu mna machungu ya msiba. Au nyinyi hamjawahi kufiwa Neema?
Unajua bali kwambie tushafiwa mimi. Kwa nimwambie. Yaani hapa tunaweza kuzungumzia hili mpaka asubuhi tusielewane. Na nimwambia, nimempa mfano mzuri. Wewe una ndugu yako kweli anadaiwa milioni 2, familia kule haina uwezo wa kulipa, kweli mnaonekana hamna, kwa sababu mwisho wa siku ule msamaha unaanza kudhibitishwa na serikali ya mtaa kwenye mtaa wako.
Kwa kulipa.
Si ndio wanakujua na familia wanaona kabisa hawa hamna kitu, si ndio? Mwisho wa siku wakishathibitisha hivyo unapewa huo msamaha, sio kwamba wapewi msamaha. Lakini kuna mwingine wana uwezo basi tu wanataka kuonesha kwamba serikali si watu wachie tu hii serikali si nini, yaani lengo hata kama uwezo upo wanakomalia kwamba wapewe msamaha. Lakini kusema kwamba ampewi kabisa, inawezekana umenyimwa msamaha wakati wanajua kwamba wewe una uwezo.
Yaani huyu ana maana kwamba
Kwa mfano swali limeanzia serikali mtaa. Sisi kuna watu wengi tunawaona kule wanasamehewa, sio wana CCM nikwambie, yani usije ukasema hapo kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi. Sio wana CCM, tunamjua huyu alikuwa na shida kwanza kuumwa kwake, shida familia yake haiko vizuri, mwisho wa siku anaenda pale kwa mwenyekiti wa serikali mtaa, wanaenda kumwandikia, jamani huyu amefariki lakini hana uwezo, hiyo hela anadaiwa milioni 10, mpaka milioni 10 mtu anasamehewa. Nini milioni 2? Lakini kama akigundua wewe unafanya masihala kwamba hutaki tu kulipa ila hela mna uwezo wa kuitoa, hawakupi kweli. Yes.
Sasa
Labda nimwambie kitu kimoja. Watu wa maoni wa kipindi hichi watatujibu kwenye komenti nani na nani walisamehewa na majibu yao tutayaona kwenye kipindi.
Unajua
Lakini nikwambie kitu kimoja, wakati chama cha wananchi CUF kinaitawala nchi hii, tulifanikiwa kupata majimbo, tulifanikiwa kupata kata.
mkitawala nchi, hamjawahi kutawala nchi.
Hatujakuwa marais, ila tulipata nafasi za serikali za mitaa na kila kitu. Sisi ndo tulioanzisha huduma za kijamii bure katika ofisi za serikali, hasa serikali za mitaa. Ukienda barua bure, ukienda hiki bure, ukienda hiki bure.
Kwani sisi sio
CUF wakati wanaingia bungeni kwa mara ya kwanza, mbunge wa kwanza kuingia bungeni kwa mara ya kwanza, mtu mmoja aitwa Alfred Lwakatare. Alikuta kuna baskeli vipande, watu kuna kodi za vichwa, kodi za baskeli. Ndio mbunge wa kwanza wa chama cha wananchi CUF aliyetoa hoja ya kupinga watu kuchukuliwa kodi za vichwa na baskeli vipande.
Utu.
Kwa nafasi yake alitumia utu, tukafanikiwa kama chama cha wananchi CUF. Chama cha Mapinduzi leo ndo kinamiliki dola, ndo wenye serikali, lakini kuna mambo ya msingi katika nchi hii hayapo, lakini bado mnanadi kwamba mna kazi na utu. Ndio nataka nifahamu ili neno utu nyinyi mna maana nalo gani?
Mambo gani? Kwa mfano swala la barua za serikali ya mtaa, sisi wenyewe hawachajiwi chochote, hamna 2000,
Hamna mambo 2000 sasa hivi.
Kila mtaa shilingi 2000.
hamna.
Sehemu gani wewe unaishi?
Hamna. Mimi naishi kwa amani, Kawe kwa amani, njoo pale, hakuna kuchajiwa.
Kawe.
La si, yani mwisho wa siku
Au na wasiwasi Neema, kuna watu wana sababu, baadhi ya watendaji wanasababisha kazi na utu ionekane haifanyi kazi.
isionekane
Maana huyu anaonekana kama anachajiwa.
Mimi nachajiwa. Na sasa iko hivi, labda kuna kitu kimoja, labda kuna kitu kimoja.
Ela ya muhuri. Usikutoe ndo changamoto ya kazi na utu.
Labda kuna kitu kimoja, labda huyu mwana CCM akifika pale, kwa sababu huyu mwana CCM mwenzao labda ndo ampe barua bure, lakini kila mwananchi anachajiwa.
barua
Na kilio chetu sisi wapinzani tunawaambia kila siku kwenye kampeni zetu, tukipata nafasi huduma za kijamii bure.
Wengine
bure, hata sisi tutatoa bure.
Hakuna CCM wanaotoa huduma za kijamii bure. Ukifika lazima utoe 2000.
ya muhuri, wanaita ya muhuri.
Kuna barua
Hata kama unaenda kuchukua mkopo, ukifika pale unataka utoe 2000. Wakati sisi kwetu Chama cha Wananchi CUF tulifanya bure. Nimekupa mifano, ndio maana ya utu. Ili neno utu wewe unalimaanishaje?
Yaani unajua kuna mimi nahisi Neema, kuna watu wanaharibu kazi na utu. Hata juzi kati hapa kuna mjane mmoja niliona anachimba choo pale, akafuatwa na watu wa serikali za mitaa, wakamuuliza una kibali cha ujenzi? Sasa mimi nikauliza, jamani, huyu mjane anachimba choo chake kimejaa nini? Ah, masuala ya utu. Unaona kama kuna namna kuna watendaji wajirekebishe. Uongo Neema?
Kwanza yani nasikitika hivyo, lakini nataka nikwambie.
Yeye mwenyewe asikitika yeye.
Nasikitika kwamba yani kama kuna sehemu nachajia 2000, sisi ambao tupo kwenye chama tunasimamia hawa watendaji wetu waliopo kwenye mitaa yetu. Na wakati tunafanya kampeni tulisema sisi huduma zote ni bure. Zaidi angalau utatoa photocopy ya shilingi 200 au 100. Kwa sababu mwisho wa siku station pale kuna masuala ya fomu na nini, kutoa fomu ili picha unakuja nao mwenyewe pale unabandikiwa, lakini mwisho wa siku angalau hata 200 si mbaya ukichangia fomu tu kwa ajili ya kurahisisha utendaji kazi pale, kwa sababu mwisho wa siku kuna nani ambao wanapewa kwa ajili ya kuwezesha ofisi kidogo, ila haitoshelezi sana, kwa sababu mwisho wa siku tuna serikali za mtaa nyingi sana na wananchi hawa ukiwaambia 2000 wanapiga kelele, si ndio?
Hakuna station, masuala ya passport, picha, ofisi
Kwa hiyo mwisho wa siku angalau photocopy watolee, lakini kama 2000 unaambiwa leta 2000, kama una hatuandikii barua hiyo, inawezekana kwako, inawezekana wewe kutokana na the way ambavyo unaingia kwenye ofisi, jinsi ambavyo unawataki labda nini, inawezekana.
Mikono mfukoni,
Sitaki kuzungumzia, ila kwa upande wetu sisi huduma ni bure, ni utu kwanza, ni kazi na utu, tunasonga mbele, alafu tunakwambia utu na usawa.
sisi ni ya utu.
Umeona, utu na usawa, sisi wote ni sawa. Umeona, hakuna matabaka kwamba huyu yuko juu yuko chini, tuko hapa. Kwa hiyo wewe hujaongea, yani hujakaa vizuri, inawezekana na pale ulipo, au unawataka sana viongozi wa pale, mwisho wa siku wale ndio wenye nafasi. Umeona?
Wanakupiga 2000.
Mwisho sijui hiyo inawezekana.
Umeelewa maana ya utu?
Kwa hiyo huo ni utu.
Utu huo ni utu, kwa sababu mwisho wa siku sisi tunatoa huduma bure. Hiyo umesema inawezekana kwenye mtaa wake. Mtaa wako unaitwaje?
Mimi naishi Gongo la Mboto Ulongoni.
Haya, Ulongoni. Haya, inawezekana sisi kule hatupo.
Ujumbe wafikie.
Lakini nataka niseme hivi, utu uliozungumziwa na Chama cha Mapinduzi, kabla ya kazi na utu tulikuwa na kazi endelee, lakini kabla ya kazi endelee tulikuwa na hapa kazi tu.
Tu.
Mama Samia, Daktari Samia alivyoingia akaja na kazi endelee, akiunganisha ile kazi tu, si ndio? Tunaendelea na kazi. Sasa hivi baada ya miaka 5 kuisha, sasa chama kimesema sasa kwa kuwa kazi inafanyika, ujenzi wa taifa unafanyika, hapa cha kufanya kazi iwepo, utu na usawa, tunasonga mbele
Utu mbele. Umeelewa baada ya ufafanuzi?
ili kuelekea 2030. Hapa katikati kitakachowajibika zaidi ni kufanya kazi, lakini kazi yenye kujali misingi ya utu na usawa, kwamba kuzingatia.
Muulize kama ameelewa, manake anakuangalia sana.
Yani nimekuelewa ulivyokizungumza, lakini kimfumo na wananchi wanajua, wanafahamu, wanaona katika nchi hii utu hakuna. Tunawashauri tu kama mnataka iwe kazi na utu, basi simamieni haki, simamieni
Utu.
Tunasema na ndio maana
utu. Kinyume chake maana yake nchi hii bado ina mapungufu, na sisi tunapata jeuri ya kuendelea kutaka madaraka kwenye nchi hii kwa sababu nyinyi mmeshindwa kuyasimamia madaraka katika nchi hii.
Kwa ajili ya ukosefu wao.
Na ndio maana sisi tunatamani tuyatake ya madaraka ili twende tukaonyeshe utu maana yake nini.
Mkaonyeshe utu sasa. Maana ya utu.
Sasa ngoja hapo hapo Samson alizungumzia kwamba ile anakuja nini kushiriki uchaguzi. Amesema hatususi. Sijui kuna nini, kuna kauli alizungumzia ambao wanakuja.
Hatususi shamba nguruwe.
Hatumsusii nguruwe shamba, ndo kauli ya Chama cha Wananchi CUF.
Wasusi. Na sisi tumewasema tunawakaribisha, umeona? Lakini mwisho wa siku amesema hivi, sisi ili wao ili wapate nafasi yetu lazima watutandike, umeona? Aidha kwa ukweli au kwa uongo. Hiyo tumepokea, umeona?
Sasa
Kwamba sisi tuko kwenye madaraka, kila zito litakalokuja litapigwa sisi.
mnapokea.
Hata kama kuna watu wanatengeneza mipango kule, lakini as long as limetokea sisi ndio tunaambiwa CCM wao. Lakini mwisho wa siku mwenye macho haambiwi tazama. Kuna utu, kuna kazi zimeonekana, zimefanyika na zinaendelea, na hii ndio maana tunasonga mbele. Mnatakiwa mkubaliane kwamba chama pekee ambacho kenye misingi ya utu Na usawa ni Chama cha Mapinduzi, na ndio maana hata kwenye katiba kimeainishwa.
Mpe mkono. Mpe mkono kwa utu, kwa ajili ya utu.
Imeainishwa hivi. Karibu sana Chama cha Mapinduzi.
Labda nimfahamishe kitu kimoja. Kwanza mimi niwashukuru waandaaji wa kipindi hichi kwa sababu kuandaa kwao kipindi kimetufanya sisi wanasiasa tuyazungumze yalikuwa katika mioyo yetu. Lakini baada ya kuyazungumza, mpiga kura ni mwananchi. Mwananchi ndo anaujua ukweli. Mwananchi anajua mapungufu yako sehemu gani. Leo hii unapomwambia mwananchi kwamba bwana CCM tuna utu, mwananchi anajua ukweli uko sehemu gani. Kwa hiyo niwathibitishie mwananchi ataamua.
Oktoba tunatiki.
Hatumsusii nguruwe shamba.
Oktoba
Hatumsusii nguruwe shamba.
Karibu sana.
Wanalinda kura.
Wanalinda.
Sio na kumbe hawapo. Jamani, tumemaliza Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Mpaka wakati mwingine.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Kwa ngenga za siasa na kusisitiza ni maoni binafsi ya wachonga ngenga, na wewe ukizipenda una nafasi pia ya kuzichonga. Unaweza kuwasiliana na Samson Charles kwenye mitandao ya kijamii kote anapatikana. Unaenda kumfuata wewe utaamua Facebook, unaweza kumfuata Instagram, kote huko anapatikana Samson Charles. Asante kwa rafiki zetu wengi sana. Hussein Loya kutoka Singida anasema ngenga ni noma sana. Ngenga za siasa EA Radio. Asante sana Hussein Loya. Aha. Aya, Enoch anasema kwa utajiri wa rasilimali za nchi hii.